Jina naitwa Maria Odo, natokea kata ya Nyamisangura. Mimi ni mtoto niliyeathirika katika mazingira magumu, yaani ugumu wake ulikuwa ni maisha magumu, kipato cha wazazi kilikuwa ni kidogo, hatukuendelea kusoma kwa elimu ya sana. Hivyo tunawashukuru watu wa CDF kupita huku mtaani kwetu na kuangalia watoto wanaoathirika katika mazingira magumu. Wameweza kutuchukua na kutuhoji, tumewapa visa vyetu, so wamekubaliana kutukaribisha katika shirika lao. Hadi hivi sasa tunachukua mafunzo ya kutengeneza vikapu, tulichukua mafunzo ya kutengeneza sabuni. Hadi sasa hivi tunajiendeleza, kuna vifaa vya kutengeneza sabuni ambavyo tayari wameshatuletea. Sasa hivi tunachukua mafunzo ya kutengeneza vikapu. Tukishamaliza hapa, inabidi tuwe na mitaji, hata tutaanza kutengeneza vikapu sisi wenyewe na kuuza, na wao wakiwa wanatuchangia kiasi kadhaa cha kuweza kutengeneza. Tunapenda kuambia halmashauri yetu ya wilaya ya Tarime na mkoa wa Mara pia kwa pamoja kwamba viongozi walioko juu kama wanasikiliza vilio vyetu na sisi watoto ambao tuko katika mazingira magumu, tunapomaliza hapa waweze kutupatia mitaji, yani kwa kujitolea kwamba kuna watoto tuliwaona wanachukua mafunzo waweze kuwasiliana na CDF, tutaitwa kama wanaweza kutusaidia mitaji na sisi tukaanza kutengeneza vikapu na sabuni, tunaweza kunufaika katika mazingira hayo.
Kwa majina naitwa Nyamburi Julius Gaini. Mimi ni mwathirika wa ndoa za utotoni. Na pia niliweza kukeketwa nikiwa bado shuleni, lakini baada ya kukeketwa pia ni wazazi wangu waliniambia kwamba niolewe. Baada ya kuolewa nilidumu katika ndoa miaka 2. Na katika ndoa yangu hiyo basi kuweza kufanikisha kupata mtoto, ila baada ya kutoka kwenye ndoa ndipo nilipopata watoto wawili. Na baada ya hapo basi nilikuwa nimetaabika sana kimaisha, lakini baada ya CDF kuja wakatoa tangazo kwamba wanahitaji wasichana ambao wameshaathirika katika ndoa za utotoni au ukeketaji, basi niliweza kujitokeza na mimi nikaenda. Mara ya kwanza tuliweza kupata mafunzo ya sabuni. Baada ya hapo tukaja tena tumepata mafunzo haya ya kutengeneza mikoba pamoja na vipochi. Hivyo nina matarajio ya kuwa yani kujinufaisha katika maisha yangu. Najua nitajiweza kujitegemea katika maisha na pia kuwatunza watoto wangu, sababu najua watoto wangu wataweza kusoma vizuri na mimi mwenyewe nitaweza kujikizi katika mahitaji tofauti tofauti katika maisha yangu.
Majina naitwa Frida Mwita, ni mwalimu pia ni mjasiriamali, pia natoa mafunzo mbalimbali ya ujasiriamali. Kwa leo hapa tunatoa mafunzo ya ujasiriamali kwa mabinti wa hapa Tarime ambao wako katika riski kubwa ya kupata mimba za utotoni na ndoa za utotoni. Wanapewa kwanza mafunzo ya kuwasaidia kujitambua na kujiamini na kujielewa kiujumla. Pia wanapewa mafunzo ya kuwawezesha kujitegemea kiuchumi. Mimi kama mwalimu wa ujasiriamali niko hapa kuwawezesha kujua mbinu za ujasiriamali na mbinu za kupata wateja mbalimbali katika bidhaa zao watakazotengeneza, na pia kuwapa ujuzi wa kutengeneza bidhaa hizi za kacha, mabegi ya mkononi, pochi, cheni, hereni na bangili. Ni vitu ambavyo vitawasaidia wenyewe katika kuendesha maisha yao na kujitegemea kiujumla. Hawezi kudanganyika na mtu yoyote kwamba aolewe mapema au kupata mimba za utotoni. Mimi kama mjasiriamali napenda kuwashauri wakina mama wa Tarime, mkoa wa Mara na Tanzania nzima, waamke, waamke. Sasa hivi mwanamke hatakiwi kukaa kutegemea mwanaume, anatakiwa ajitegemee kiuchumi, aweze kuisaidia familia. Zipo fani mbalimbali ambazo mtu anaweza akajifunza na akaweza kuisaidia jamii. Pia kwa wale ambao wana ujuzi, mtu anakuwa na ujuzi wake lakini anakaa nao ndani, anatengeneza bidhaa, anataka auze tu mwenyewe. Kama una ujuzi ni vizuri ukautoa ukawasaidia wengine ambao wako nyumbani tu wajifunze na wenyewe waweze kujitegemea katika maisha yao ya kila siku.
Na huwa tunafanya kazi karibu sana pamoja na afisa maendeleo na maafisa ustawi wa wilaya ambao pia na wenyewe wanatuambia na wamehakikisha kwamba wasichana wenyewe hawataki kufanya kazi, hawataki kujituma. Na ile hela ipo, wanashangaa wanawake ndio wanaokuja, watu wazima wanakuja kuchukua ile mkopo wakati umewekwa kwa ajili ya vijana na wasichana kama ambao tunafanya nao kazi. Kwa hiyo lengo sio kwamba kuwapa mtaji, hapana, wajue kwamba mtaji watautumia vipi, wajue biashara yao wataisimamia vipi na ile wanayoipata watafanya vipi kwa ajili ya maendeleo yao wenyewe. Mimi naomba jamii tu ibadilike kwa sababu kuna madhara mengi. Kuna madhara mengi ya hizi mila ambazo wanaendelea kuzikumbatia. Ni kwa mfano swala zima la ukeketaji bado linaendelea kuathiri watoto. Tunaona ndio maana wengine wanakimbia. Ingekuwa kwamba wanalipenda wasingekimbia majumbani kwao wakaja kukimbilia mfano Masanga au wakakimbilia kwenye vituo vya polisi au wakaenda kujificha porini. Ina madhara na madhara wanaijua, lakini nadhani tu bado haijakubali wito, na sio kwa sehemu kubwa, sisemi kwamba wote hawajakubali. Kuna baadhi ambao wameanza kuelimika hasa hasa kwa upande wa vijijini, na ndio maana sisi tunafanya kazi pia vijijini Sana, kwa sababu wale ndio bado wanahitaji elimu, wale wanahitaji kupata hizi taarifa ambazo tunazitoa hapa. Kwa hiyo mimi ninachoomba, jamii isikate tamaa au jamii isiogope kwamba tukiwaambia hawa waache labda tutatengwa. Hapana, ili ni kitu kinaonekana, tunaona madhara yake, tunaona vitu gani ambavyo vinaweza vikasaidia wasichana zaidi ya kukeketwa au zaidi ya kulazimishwa kuolewa. Kwa hiyo pia naomba na vyombo vya habari wasikate tamaa, waende wakafichue yale ambayo yanafanyika vijijini, watumie nao nafasi yao kuelimisha jamii, wafuatilie kama kuna kesi imepatikanika, wahakikishe kwamba wanafikia hadi mwisho, wajue mwisho ule msichana imefikia wapi. Wasimtambue pale ambapo amekamatwa akaonekana kwamba alikimbia basi wakamwachia hapo. Ni follow up huwa inasaidia sana kwamba kujua mwafaka wa yule binti baada ya kukimbia na baada amerudishwa nyumbani, maisha yake yanaendelea vipi baada ya kurudishwa pale kukimbia ukeketaji.
Na baada ya kutoa hii elimu nyewe kama shirika, vipi sasa matokeo yakoje? Jamii kwa sasa hivi inaweza kutoa taarifa kwa wingi na matokeo yakoje?
Sasa kwa kweli naweza kusema kwamba kuna mabadiliko kama nilivyosema awali. Tunaona kama juzi tulikuwa na wazee wa kimila wenyewe wanaweza kaongea hadharani, na sasa hivi kuna kampeni ambayo inapita, wazee wa kimila wenyewe wanapita kwenye koo zao kutoa elimu kuhusu kupinga ukeketaji na masuala zima ya mimba za utotoni. Kwa hiyo tunaona mwitikio, wakati zamani walikuwa hawataki hata kusikia kwamba unawaambia hili ni kosa. Kwa hiyo kama wenyewe wameweza kuridhia, wakafika kwenye maeneo yao, wakaongea na zile koo zao, wakaweza kuwaeleza madhara, hiyo tunaona kwetu ni mafanikio. Na pia tunaona pia wasichana wenyewe wanaweza kukimbia. Mpaka mwaka jana tuliona Masanga imejaa, ni kwa sababu wamejua kwamba hichi ni kibaya, ndio maana wakakimbilia Masanga. Kwa hiyo tunavyoona Masanga inajaa, sio kwamba tunachukia, tunafurahi kwa sababu tunaona kwamba kumbe wasichana, kumbe vijana, watoto wa kike wameshajua madhara ya ukeketaji, ndio maana wanaweza kuchukua hatua ya kukimbia. Kwa hiyo mafanikio.